Tumekamilisha safari ya kuwa na kituo cha afya kwa kishindo. Sasa kazi yetu ya kwanza na ya kipaumbele, kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo Dr. Jafari Rajab Seif, ambaye pia nimezungumza naye wakati nakuja hapa, sasa tunaanzisha kampeni maalum ya kutafuta ambulance kwa ajili ya kituo cha afya Nyakato, ili iweze kutusaidia pale ambapo tuna mwananchi anahitaji huduma ya ziada ya kituo cha afya. Kampeni ya pili ambayo tunaianzisha ni hii ambayo Mheshimiwa diwani ameizungumza hapa. Wakati anazungumza nimemwita DMO. Ukishakuwa na madiwani wenye uelewa mkubwa, amezungumza hoja ya ajali mbalimbali za migodi ambazo ili tuweze kuzitibu lazima tuwe na x-ray iweze kufungwa. Sasa ili tuwe na x-ray, kabla ya kuanza kuomba serikali ituletee x-ray machine, lazima tuwe na jengo lenyewe la x-ray, maana bado hatuna. Sasa nimemwita DMO hapa, ameniambia kwamba jengo la x-ray hapa gharama yake inaweza kaenda kwenye milioni 100 na tukawa tumemaliza jengo la x-ray. Ili sasa ibaki kazi ya kufunga mashine. Mashine yenyewe inauzwa kama milioni 150. Lakini jengo la kwanza lile ni milioni 100. Mimi nataka niseme Mheshimiwa Diwani, tutaandaa fundraising maalum. Wewe na kuachia kazi ya kuandaa chakula cha mchana cha wadau wa kata ya Butobela. Wote wenye ma-CIP hapa, wenye maplanti yote walioko hapa. Tafuta chakula cha mchana, mimi nitakuja kuwa mgeni. Tuzungumze. Siku hiyo tutazungumza habari ya kupata x-ray hapa, ili tuweze kuchangisha tupate fedha ya kujenga jengo maalum kwa ajili ya x-ray. Tukikamilisha jengo, sasa kazi ya kutafuta mashine inakuwa ni rahisi. Kwa sasa tunaweza tukaomba mashine tukapata, lakini ikaje ikawa haina sehemu ya kukaa. Kwa tuanze na kutafuta mashine, baada ya hapo tutafute jengo, baada ya hapo tubakie na kutafuta mashine ili ikija iweze kufungwa. Safari ya tatu na ya mwisho ambayo hii mkurugenzi lazima uibebe. Sitamani kuona kwamba eti majengo yamekamilika yakakaa muda mrefu bila kuwekwa vifaa tiba. Kupitia fedha za mapato ya ndani CMT, mko hapa, nendeni mkaanze kuweka mpango wa kutafuta fedha, tuleteeni vifaa vikae humu ndani, majengo yaanze kutoa huduma mara moja. Niwapongeze kwamba tumepita tumeona baadhi ya vifaa viko hapo, lakini twendeni tukaongeze nguvu ili majengo haya yaanze kutumika. Itakuwa ni ajabu tunakuja tena kwenye kituo hapa, unamsikia mwanamama anasema pamoja na jengo kukamilika bado hayatumiki, pamoja na wodi kukamilika bado hazitumiki, pamoja na maabara kukamilika bado haitumiki. Hatutaeleweka. Kazi ya kukamilisha majengo haya hatujayakamilisha haya ili yabakie hivi. Hapana, yamekamilika ili yaanze kutoa huduma. Kwa hiyo lazima tuondoke kwenye CMT, twende tukachakate, tushirikiane vyema na DMO wetu ili tuhakikishe kwamba majengo haya yanaanza kuleta matokeo kwenye maeneo yetu.
Kituo hiki baada ya Daktari Samia Suluhu kutuwezesha wachimbaji, eneo hili linazungukwa na wachimbaji wengi na changamoto za uchimbaji unazijua, mtu kuteguka kidole kidogo kwa changamoto, yani tiba zile za haraka haraka. Kwa mfano X-ray, tunaomba hapa iweze kuwahi. Changamoto ni kubwa, maeneo ya migodi ni mengi na changamoto za kuhitaji X-ray ni kubwa. Tunaomba kama itawezekana liwe kipaumbele. Mheshimiwa DC, sisi tuko pamoja, mmeleta vitanda vya kuanzia, lakini pale patakapohitajika tuna kampuni nyingi ziko hapa, naomba mtushirikishe. Nitaungana na wao kwa nguvu zote. Kuna kampuni kubwa nyingi sana. Kwanza tunaomba na sisi bajeti tuijue kwamba bajeti ya kukamilisha hivi vifaa tiba kiasi gani, serikali inaweka ngapi, sisi wadau tunaweka ngapi.
Sisi kama chama tuna furaha kwa sababu masuala ya afya yako kwenye ilani yetu. Tunashukuru serikali kusimamia na kutekeleza Yale ambayo nafikiri yako kwenye nini? Kwenye ilani yetu. Tunakupongeza sana mkuu wa wilaya, lakini tunawapongeza na watumishi wetu, mkurugenzi na wengine. Sisi kama chama tunaendelea kusimamia utaratibu wetu kupitia serikali yetu. Naamini serikali yetu ni sikivu. Nafikiri mnaona wananchi yanayoendelea mbele yenu.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.